Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wakafa wa sallallahu ala rasulillah. Ni tarehe 3 mwezi wa 8 2025. Tuko katika kituo cha Madrasatu Ibn Rashid Tahfidhul-Qur'an Kareem. Leo ni siku kwangu muhimu, ni siku ambayo niliitamani, ni siku ambayo kwangu ina furaha kubwa kumtembelea mmoja katika wazee wa harakati, watu walioutumikia Uislamu kweli kweli na wakakubali kutoa maisha yao kwa ajili ya kutetea Uislamu. Na mmoja wao ni huyu ambaye nataka mumtizame, mumuone, mumsikilize. Na nini katika malengo ya kufungua yeye kama yeye Sheikh Rashid Ndikumana kufungua kituo hiki cha kuhifadhisha Qur'ani. Nimeona wanawake mabinti wakisomeshwa na mwanamke mwenzao, wanaume ambao ni watoto vijana wakisomesha na mwalimu wa kiume. Sheikh Rashid, naomba ujitambulishe ili ulimwengu na walimwengu, Waislamu mataifa mbalimbali wasikie malengo. Kwa nini umeamua kushika programu hiyo ambayo madrasa nyingi tunaziona wanaume wanasomesha wanawake, mchanganyiko hovyo, yani mtihani kwa kweli. Wewe ulianza aje? Ulifikiria aje kufungua madrasa kama hayo kwa matatizo ambayo nimeyaona, shida nini, lakini wewe umepambana kweli kweli. Madrasa yako yameanza lini na hivi unahitaji nini? Faliyatafadhali almashkur.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasahbihi wasallam, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, kwa madrasa hii ilifikiriwa toka mwaka 2005 nikiwa niko katika makazi ya Dar es Salaam huko nilipoishi miaka 15. Baada ya kuwa nilikuwa nikitoa elimu za cours du soir za Kifaransa kwenye madrasa ya Dar es Salaam, nami pia vile vile nilitamani siku ya siku nije nifikie niwe na madrasa kwa fikra tofauti. Na baada ya kutafakari huko, nikawa nafikiria vipi madrasa za watoto wa kike na watoto wa kiume wanasoma kwa mchanganyiko, kwa nini hatuwezi tukapambanua? Na tukafikiria zaidi vipi masomo mengi ya madrasa walimu wa kiume ndio wanasomesha watoto wa kike. Je, hakuna walimu wa kike wenye wapo? Ikaonekana kwamba huenda kuna jitihada zinaweza zikawa hazijafanyika, kwa sababu kuna wakati watu tunaishi kwenye dharura inakuwa ni ya kuendelea, lakini dharura inakuwa ni ya muda. Kwa hiyo mimi nikasema acha nianze sasa, nianze hili, alafu na wengine wanaweza wakaona nao wakaanza. Ndio tukaanza sasa mwaka 2001, ilikuwa ni takriban kama mwezi wa 4 tarehe 12 ndio tulianza dharura hii ya madrasa. Tukawa tumeweka kwa kuanzia kwenye kupanga, tulikataa madrasa isiingie misikitini, kwa sababu misikitini hapo kuna madrasa, kwa sababu tulipoishi Tanzania tunaona kwamba madrasa nyingi ziko kwenye majumba ya watu. Na sisi tukaleta fikra hiyo, tukawa tumepanga. Kwa hiyo tukawa tumeanza kwenye madrasa hii, tukasema kwamba itakuwa madrasa ya VIP. Kwa sababu gani tulikusudia hiyo madrasa ya VIP? Kwa sababu tuliona kwenye madrasa zingine wakuja kujikuta kwamba madrasa kunakuwa hakuna uniform maalum. Yaani unakuja kujikuta kwamba mtoto anaweza akawa amekuja amevaa kanzu nyekundu, wengine kanzu nyeupe, wengine kanzu ya shokora, kanzu ya rangi tofauti. Kwa hiyo sisi tukaweka mtazamo tuweke uniform, kwa sababu uniform katika Uislamu ni kitu muhimu sana. Hebu tazama, ukiangalia hata watu wenye wanafanya kazi ya kuzoa choo hapa kwenye kibasi wako na uniforme. Ukienda ukawaingia yemo hauko mwenzao una uniforme, watasema wewe sio mwenzetu. Kwa nini sisi madrasa zetu zisiwe na uniforme? Kwa hiyo mimi nikawa nimeweka kwenye upande wa watoto wa kike, tukawa tumeweka kwamba wavae soksi, alafu wavae suruali, nguo za juu, wavae gloves, gants, alafu wavae na niqab. Huenda haya tumeyaweka huku majumbani hayakufundisha, lakini tumeyaweka haya watoto wayazoee, pindi watakapokuwa kwenye umri wao watakumbuka kwamba kwenye madrasa tuliwahi kufanya haya, alafu itakuja kuwasaidia kwa baadaye. Alafu na tukaweka kwa malengo mengine kwamba wazazi huenda wanaweza kuwa hawakupita kwenye kuvaa mavazi ya hijabu full, acha wayazoeze watoto wao, huenda wao wanaweza wakawa wamepambana. Basi wakiwazoeza watoto wao watakuja kuona kwa Allah ujira umewekwa. Alafu kwa watoto wa kiume tukaweka kwamba madrasa hii hakuna mtu kuja madrasa na vaa Chafu. Tumeweka yebo nyumbani, tumeweka viatu vya kutawazia. Mtoto anakuja anavaa soksi nyeupe, viatu vya kufunga, suruali kwa ndani, alafu ka t-shirt kwa ndani, ameweka kanzu nyeupe juu na kofia nyeupe kama hivi, kama nilivyovaa hivi, na kofia nyeupe, alafu na kilemba cheupe. Kwa hiyo tunaweza kuwazoeza watoto mtazamo kama huu, wakuwe nao, alafu kwa malengo na makusudio maalum. Haya ni maandalizi ya kuandaa watoto wa kike wenye watakuja kusomesha wakina mama kwa baadaye, alafu na kuandaa watoto wa kiume wenye watakuja kuwa mashehe wa baadaye, baada ya kuwa mashehe wenye wako watakuwa wameondoka. Tuwaandae wawe mashehe wenye ilmu, wenye uchamungu na wenye wema, na kuandaa watoto wa kike watakuja kuwa wamama wa Kiislamu wa bihajati wazuri wenye watakuja kusomesha wakina mama katika siku za baadaye. Kwa sisi tumeanza maandalizi haya leo tuna takriban kama miaka 4. Kwa hiyo tutakapoendelea huko mbele na wengine watakapoliona hili walifanye, itakuwa ni sababu ya kusema tunahuisha ule ubora wa Uislamu wetu ili tuje tupate mafanikio huko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji, nina imani tumepata kwa uchache. Ana mengi ya kuzungumza, lakini kwa siku ya leo tuishie hapa. Tumwombe tu Allah subhanahu wa ta'ala.
Haya ni masomo ya watoto wa kike. Hili ni somo ni moja, hili ni somo mbili. Na watoto wa kike tumetengeneza hizi programu kwa malengo tuje tupate wanawake watakuja kufundisha wanawake miaka ya baadaye. Na zile za kufundisha wanaume zipungue angalau. Kwa hiyo haya ni masomo ya watoto wa kike. Alafu huku juu ni masjidi na watoto wa kiume. Kwa hiyo tuna Madrasatu Ibn Rashid Tahfidhul-Qur'an Kareem. Kwa hiyo tumesema tutengeneze idara kwa ajili ya kukaribisha wageni kwa muda mwingine. Tumeitengeneza idara kwa mazingira ya kusoma inshallah. Kwa hiyo na wengine wanaweza kupata fursa wakionea hapa ikawa ni somo inshallah. Hawa ni wakarimu walitupa futari 2023 mwaka 2023 wako South Africa. Walituagizia kiasi wakajumuika na wengine. Na hawa ni wakarimu tena wengine wa jamaa zake na huyu 2024 nao pia vile vile walituma. Kwa hiyo tukawawekea logo. Walituma kichache tukawekea logo kama kuonyesha sana sisi logo tumeacha kama mapambo ya ofisi inshallah.